Siku ya Ijumaa, mchungaji wa Televangelist Ezekiel alifikishwa mbele ya mahakama ya Shanzu baada ya kukamatwa jana. Polisi wanatafuta muda wa siku 30 kwa Ezekiel wakati wakikamilisha uchunguzi wao na kuwasilisha matokeo yao kwa mkurugenzi wa mashtaka. Kulingana na wapelelezi wanaoshughulikia kesi hiyo, taarifa za kijasusi zinadokeza kuwa huenda baadhi ya watu walioaga kutoka kanisa la Ezekiel huko Mavueni walizikwa kwenye kipande cha ardhi cha ekari 800 huko Shakahola. Ufichuzi huu umezua maswali kuhusu uhusiano kati ya Ezekiel na PaulMackenzie ambao shughuli zao za huduma pia zinapatikana katika kaunti ya Kilifi. Ripoti zimeibuka zikidai kuwa Mackenzie aliuza kanisa lake kwa New Life Prayer Center and Church ya Ezekiel na kusababisha uvumi kuhusu iwapo maovu ya hivi majuzi katika Shakahola wameunganishwa kwa namna fulani na tengenezo la Ezekieli. Wakati wa kesi ya Ijumaa mahakamani, wakili mwandamizi wa mashtaka Jami Yamina alisema kuwa kweli kuna uhusiano kati ya Ezekiel na Mackenzie. Uhusiano huu ulifichuliwa wakati wa mahojiano yaliyofanywa na DCI. Yamina pia alifichua kuwa DCI imefuatilia miamala ya fedha ya jumla ya shilingi milioni 3 kati ya wanaume hao wawili ambayo iliripotiwa kutumika kununua kituo cha televisheni. Nikinukuu, "Wawili hao si watu wasiojuana," Yamina alisema, akimaanisha kwamba kunaweza kuwa na mengi zaidi kwenye hadithi kuliko inavyoonekana mwanzoni. Hii hapa ni chapisho la NTV Kenya mtandaoni. Update: PASTOR EZEKIEL currently at Shanzu Court. Police want to detain PASTOR EZEKIEL for 30 days pending completion of the investigations and submission of the file to the DPP. Naam, mtazamaji wa Simulizi Media, shiriki maoni yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii.